Mtazamaji, endelea kuwa pamoja na sisi Crest TV Tanzania ili uendelee kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Na hivi mtazamaji, ndivyo takubwa kabisa ambalo linaendelea hapo jijini Dar es Salaam, ambapo leo ndio ilikuwa ni siku maalum kabisa ya kusikilizwa kwa kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Antipas Lissu, ambapo imetokea tafrani mbalimbali. Viongozi mbalimbali wa Chama cha Maendeleo Demokrasia na Maendeleo wamehudhuria, lakini zaidi ulinzi ulikuwa ni wa kutosha. Hapo watu mbalimbali wakijumuika kwa pamoja kwenda kusikiliza kesi aliyopewa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini. Lakini hali kama tunavyoiona mtazamaji, endelea kuwa pamoja na sisi ili uendelee kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Pale ambayo ni visualcourt.judiciary.go.tz Kisutu jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sasa hatafikishwa mahakamani, yeye kesi hii itaendeshwa kwa njia ya mtandao. Lakini katika SMS ambazo umetuma hapa anasema tumeni linki, tayari linki wameshaiweka hapo. Lakini nawapata barabara, naitwa Joseph Samson, lakini tunapata vizuri sana. Tuma linki, tayari ile linki ishatuma hapo. Endelea tu kufuatilia matangazo haya, huenda baadaye tutapata fursa ya kuzungumza na upande wa mawakili wa Lissu watueleze sababu ya kesi hii kutoletwa moja kwa moja hapa mahakamani ni nini, na kuamriwa isikilizwe tu kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ni kukaribisha katika matangazo haya, lakini waandishi wa habari pia wamekita kambi katika eneo hili kuhakikisha kwamba zile taarifa ambazo zipo zinaripotiwa na zinafanyiwa kazi, na sisi ndio tuko hapa kuhakikisha kwamba matangazo haya unayapata. Mheshimiwa Godbless Lema amesema John Pambalo, mkurugenzi wa mafunzo ya organization na uchaguzi, Twaha Mwaipaya, Elizabeth Mamboso, katibu wa chama wilayani Ilala, lakini Lucas Ngoto, mwenyekiti wa chama kanda ya Serengeti, hawa wamekamatwa na polisi asubuhi. Nadhani ulikuwa unashuhudia zile picha, lakini taarifa iliyotoka katika dakika kadhaa zilizopita pia katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika amekamatwa na jeshi la polisi muda huu maeneo ya Faya akielekea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kufuatilia mwenendo wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama. Na makamu mwenyekiti John Heche yeye alikamatwa eneo la Selander Bridge pale wakiwa njiani kuelekea mahakama Kisutu. Sasa wako wanapelekwa kituo cha polisi Oysterbay. Kwa hiyo ni update ambazo zinatolewa kupitia mitandao rasmi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hivi sasa. Lakini katika taarifa ambazo zinaendelea hapa, tunaendelea kuwajuza kila kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Lakini kwenye hizi taarifa za awali ambazo tulikujuza pale mwanzo, matangazo haya moja kwa moja unayapata kupitia Kusaga TV, lakini vile vile Global TV mubashara kabisa, na tunakuonyesha heka heka zimekuwa nyingi mahakamani hapa, na kila mtu akitamani kufahamu, na kama tulivyokujuza hali ya ulinzi imeimarishwa kweli kweli, askari wakiwa wamejihami na mabomu ya machozi, lakini vile vile wengine wakiwa na mbwa maalum kabisa wale ambao ni kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo taarifa hizi kwa sasa tutaendelea kukuambia kile ambacho kinaendelea, na unaweza tu ukatuma SMS yako na ujumbe wako mfupi wa kile ambacho unaweza kuchangia hapa, wewe ambaye unatufuatilia kutoka maeneo yote ya hapa Tanzania. Na matangazo haya ambayo unayapata hivi sasa yako mubashara kama unavyoona hapo. Baadaye sasa tutapata majibu sahihi zaidi, na kama ile linki ambayo imewekwa na kupitia taarifa rasmi hiyo ya upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, basi unaweza ukaenda kwenye link ile ukafuatilia kuhusiana na kesi hiyo ambayo nadhani itaanza muda mfupi kuanzia hivi sasa, kwa sababu tayari mawakili mbalimbali wamesha fika mahakamani hapa, wale ambao wanamwakilisha Mheshimiwa Tundu Lissu. Ukienda pale inakuonyesha kabisa kile kitufe cha kubonyeza, inakupeleka moja kwa moja na kufuatilia na kuona msingi wa kesi, nini ambacho kinaendelea. Wengi walitarajia kuona kama Mheshimiwa Tundu Lissu ataletwa mahakamani, lakini kwa sasa hataletwa. Itakuwa ni ile ya kusikiliza kupitia mtandao. Kwa hiyo na sisi waandishi tutakujuza kile ambacho kimeendelea, kwa sababu mawakili upande wa jamhuri pia wapo, upande wa mwakilishi Tundu Lissu wapo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kukujuza zile taarifa. Zile taarifa za awali ambazo tulikuripotia kuanzia asubuhi, na sasa tunaendelea kukujuza kila kile ambacho kinaendelea kwa namna moja ama nyingine mpaka tamati. Tumekita kambi maeneo haya, tuko nje kidogo ili tuweze kupata picha angavu, kwa sababu ndani kule hali ni kubwa. Lakini basi mtazamaji, endelea kutufuatilia hivi sasa. Na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ana umri wa miaka 57, anayekabiliwa na kesi ya jinai leo Alhamisi Aprili 24, 2025, anatarajiwa kupandishwa tena kizimbani. Lissu anakabiliwa na kesi mbili tofauti za jinai katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa Dar es Salaam, moja akikabiliwa na shitaka moja la uhaini na nyingine Lissu anakabiliwa na kesi mbili tofauti za jinai katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam, moja akikabiliwa na shitaka moja la uhaini na jingine akikabiliwa na mashitaka matatu ya kuchapisha taarifa za uongo. Alipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza na kusomewa mashitaka hayo Aprili 10, 2025. Kesi hizo zote zimepangwa kuendelea leo Alhamisi katika hatua tofauti tofauti. Wakati kesi ya uhaini imepangwa kwa ajili ya kutaja kuangalia maendeleo ya upelelezi kama imeshakamilika ili kuendelea na hatua zinazofuata. Kesi ya mashitaka ya kuchapisha taarifa za uongo mitandaoni imepangwa kwa ajili ya usikilizwaji wa awali, lakini mshitakiwa atasomewa maelezo ya awali ya kesi. Lakini Lissu anatarajiwa kupandishwa kizimbani mahakamani hapa leo kwa ajili ya kesi hizo, huku kukiwa na msigano na misimamo baina ya jeshi la polisi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba hali ya usalama inakaa vizuri katika eneo hili. Pale mwanzo nilikwambia jiji la Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Kwa namna moja ama nyingine watu wanahakikisha kwamba wakati masuala mahakamani yanaendelea, lakini shughuli nyingine za kijamii, kuzalisha mali, watu kupata ugali wa kila siku zinaendelea. Lakini viongozi wa Chadema hususan makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche, kwa nyakati na maeneo tofauti tofauti, yeye alikuwa akitoa wito wa kuhamasisha wananchi na wafuasi wa chama hicho kujitokeza kwa wingi mahakamani hapo leo kufuatilia kesi hizo. Mbali na Heche, viongozi na wanachama wengine wakiwemo wa mikoani wamekuwa wakihamasishana kusafiri kwenda jijini humo kufuatilia kesi hizo. Lakini kufuatia wito huo, jeshi la polisi kupitia Kamanda Muliro alieleza Jumanne kwamba limepiga marufuku mikusanyiko mahakamani hapo kwa madai kuna mipango ya kufanya vurugu. Wao kazi yao ni ulinzi na usalama, kwa hiyo intelijensia huenda imeona hivyo, ndio maana wakatoa taarifa hiyo. Lakini Kamanda Muliro tulimnukuu katika vyombo vya habari Aprili 17, 2025 akionya watakaokaidi na kuitikia wito huo Watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Onyo hilo la Kamanda Muliro limepingwa na viongozi wa Chadema na wafuasi wao kwa kile walichodai katiba na sheria ya nchi zinawaruhusu na kulitaka jeshi la polisi kuwaacha ili kwenda kusikiliza kesi za kiongozi wao. Lakini